Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu sana katika kipindi cha Diplomasia Leo, sehemu ambayo tunakutana kuzungumza masuala mbalimbali ya diplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Na leo hii tukiwa tunajikita katika kujadili taswira ya walinda amani kutoka Tanzania katika nchi mbalimbali. Tunafahamu Umoja wa Mataifa umekuwa ukipeleka walinda amani ama majeshi katika nchi mbalimbali ambako kuna migogoro na vita ambazo zinaendelea ama hali tete ya kisiasa na kiusalama. Imekuwa ikiwapeleka askari hawa kwenda kulinda amani, na hawa wanaitwa United Nations Peacekeepers ambao wamekuwa katika nchi mbalimbali. Tanzania nayo ni miongoni mwa nchi ambazo zinachangia katika kupeleka askari wake katika sehemu mbalimbali duniani kwenda kuleta hali ya amani, na inakadiriwa kwamba kwa takwimu za mwaka 2021 za Umoja wa Mataifa, Tanzania imechangia askari takriban 1400, ikiwa ni miongoni mwa nchi 15 ambazo zinaongoza duniani kwa kuchangia ama kupeleka askari wake kwenda kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiongozwa na Bangladesh pamoja na nchi nyingine. Sasa hapa tunazungumza taswira ya walinda amani wa Tanzania katika nchi mbalimbali, na hapa tumebahatika kumwalika moja ya askari ama wapiganaji ambao wamewahi kuiwakilisha Tanzania katika kulinda amani kwenye nchi mbalimbali, na huyu si mwingine ni Inspector Frank Mihayo. Inspector, karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Inspector Frank Mihayo amewahi kuwa mlinda amani kule Sudan akishirikiana na kundi lingine la Watanzania, askari wa Kitanzania ambao walikuwa kule kwa ajili ya kulinda amani. Inspector, karibu sana.
Nashukuru sana.
Tunasikia walinda amani ama United Nations Peacekeepers ambao wamekuwepo katika nchi mbalimbali ambazo zina hali tete ya kisiasa ama kiusalama, na Tanzania tumekuwa tukitoa askari. Hawa askari wanapatikana kwa utaratibu gani?
Nakushukuru sana kwa kwanza kwa mwaliko na theme yenyewe diplomasia, lakini pia na amani ya dunia kama ulivyoanza kuitambulisha United Nations. Askari wetu sisi wanapatikana katika magrupu makubwa matatu. Grupu la kwanza tunaita ni individual police officer. Huyu ni askari ambaye anateuliwa kupitia skill set kwa maana ya sifa ambazo United Nations inakuwa imezituma kwa nchi mwanachama, ambapo sisi ni wanachama. Kwa askari huyo atafanya mitihani ya kumqualify ikiwemo ya ufahamu dhidi ya masuala ya amani ya dunia, nini cha kufanya, lakini hatua za yeye kupitia na observation ya maana ya nidhamu, gender pamoja na uwezo wa kufanya driving. Lakini kundi la pili linapatikana kwa mfumo wa secondments ambalo tunaita ni kwamba maafisa wanatangaziwa nafasi, lakini nchi yetu kama nchi mwanachama basi anarejeshewa zile nafasi kwamba kutoka Tanzania au kutoka United Nation tumetuma Tanzania muweze kuleta washiriki kadhaa kwa maana ya sifa fulani, cheo fulani. Kwa hiyo maafisa wetu wanajulishwa kupitia utaratibu wa Afande CPF kwa maana ya Chief of Police Force au Afande IGP kama ilivyozoeleka. Akishapewa naye anatangaza sasa kupitia mifumo yake ya ndani ya jeshi, then maafisa wanaomba, then majina yale yanarejeshwa kule, unafanyika uchambuzi, then tunapewa zile nafasi kwamba wafuatao wameshinda kwenda kuhudumu katika nafasi zetu mbili au tatu. Kwa hiyo hiyo ni group la pili kwa maana ya secondment au tunaita mshikizo. Then anaruhusiwa kupitia serikali na Wizara ya Mambo ya Nje anakwenda kuhudumu. Lakini group la tatu tunakwenda kwa troop. Wenzetu Jeshi la Wananchi wamekuwa na practice sana hii, lakini kwetu sisi pia tayari tuna kikundi kinaitwa Formed Police Unit ambacho tayari sasa na sisi tutaanza kupeleka watu kwenye group la watu wengi kwa maana ya a Formed Police Unit inakuwa trained hapa kwetu, inakuja kufanyiwa assessment na trainer wa kutoka New York kwa maana ya makao makuu ya United Nations. Wanaleta zile skill set kwamba tunataka tukija watu wenu wawe 1, 2, 3, 4, 5. Then wakija wanakuwa na ile questionnaire yao kujaribu kufanya observation ya nini mmefikia, lakini pia wanakagua vifaa vyenu kwa sababu anakuwa amewaambia tutakuwa na vifaa hiki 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 ili muweze kupata deployment muwe na hivi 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 hivi. Kwa hiyo mnapo observe vile, basi ile troop inapaswa kuondoka kwa mfumo wa group la watu na inakuwa kwa mfumo kama command, kwa maana ina mkubwa, Structure itakwenda mpaka chini, kama ni chief transport, chief logistic, chief medics, hivyo hivyo mnakwenda mpaka wapiganaji wale wa kawaida. Kwa huo ni mfumo wa aina tatu ambazo tunazo sisi hapa kwetu.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba hawa wapiganaji wanajitolea, wanafanya kwa hiari yao ama wanaomba kwa hiari yao, sio?
Kimsingi huwa tuna hata yale maelekezo ya afande CPF kwa maana afande IGP yanatoka kabisa. Tumepatiwa nafasi au tutakuwa na mtihani kwa ajili ya kwenda kuhudumu ulinzi wa amani. Tunawaomba askari wajirejiste kwa ajili ya kuanza mafunzo na kujiandaa na mitihani. Mitihani hiyo itakuwa kama ifuatavyo. Kwa kimsingi, kwanza cha kwanza huwa ni voluntarily ya mtu mwenyewe. Hakuna mtu ambaye analazimishwa kwamba hapa hadi hapa mtakwenda kuhudumu ulinzi wa amani.
Ndio.
Kwa ni voluntarily na awareness ambayo kitengo chetu cha International Relation inafanya coordination sasa kutoka New York kuja jeshini kwetu na Wizara ya Mambo ya Nje, training na kujaribu kutoa tunapokuwa kwa mfano kwenye vyuo wanapita kutoa ile awareness kwamba kuna hili hili hili, maafisa mjiandae, lina faida zifuatazo kwa nchi yetu. Kama ambavyo umeona ndani ya nchi 15 tumefanikiwa kuwa pale. Kwa taifa letu ambalo pengine tunalibeza, lakini kuna international arena ambayo inaonekana tumefanya vizuri zaidi kwenye masuala ya ulinzi wa amani.
Ndio. Asante sana. Sasa mkishapatikana, mkishachaguliwa, mnakwenda wapi kukutana na wengine ambao wanatoka katika nchi mbalimbali? Mnakutana vipi sasa na kwa sababu kila mmoja anakuwa na mafunzo yake kutoka kwenye nchi yake.
Ndio.
Mnakutana vipi na mnatengenezaje ile chemistry ya kufanya kazi?
Sawa sawa, nashukuru sana. Kifupi kwanza kuna mafunzo ambayo yanaitwa pre-deployment course. Kimsingi tumeanza mwaka huu, tulikuwa tunafanya kidogo sana, lakini mwaka huu tulifanya intensive sana kwa kushirikiana na watu wa UNITAR, wanaitwa United Nations Institute for Training and Research. Kwa tuliwa groom wale watu wote ambao tulikuwa nao kwa wiki 3 kuwapa ABC kabla ya kwenda kukutana na wengine. Kwa hiyo ilifanywa kwa level ya local hapa nchini kwetu, tukawafanyia wote waliokuwa wamefaulu ule mitihani kabla ya kujiandaa kuondoka. Kwa hiyo mnawapa ABC, cultural challenges, economic uses, awareness za namna gani akabehave, awareness ya diversities kwamba utawakuta watu wako tofauti. Then baadaye sasa United Nations kule ina program ya induction ambapo wote mliofika bila kujali wewe umetoka wapi, umetoka wapi, umetoka wapi, mnakaa tena darasa moja na inaanza kuwapitisha kitengo kimoja mpaka cha mwisho. Duties, limitations, inawapa pia challenges ambazo hupaswi kuzizungumza, kwa mfano traditional cultures kuziingilia za huko ambako na hudumu. Kwa mnakaa pia siku 21 ambazo hizo ni intensive training ya kukufanya wewe muwe wao, kwamba umekuwa huku na utamaduni wako huu, unaamka saa ngapi, una lese mfano mdogo tumezoea kwetu hapa, mtoto wa kike mwanamke unaweza ukamsalimia ukamshika mkono, lakini kuna baadhi ya nchi kama Sudani, kuna baadhi ya nchi watu wanaotoka Jordan huwezi kumshika Jinsia tofauti ukamshika mkono, hata yeye mama au askari wa kike hawezi kukupa pia mkono.
Mkono.
Kwa hiyo wanakutengeneza kwa maana ya ile mihimili mitatu, kwamba moja tunaangalia integrity, utafundishwa humo swala la maadili. Pili, utafundishwa professionalism, kwamba umekuja kwa taaluma hii lakini tutakupa ofisi fulani, utatakiwa kufanya yafuatayo. Lakini pia wanaita cultural diversities. Kwa hiyo unatakiwa kuobserve zile diversity na wanakupitisha kwamba nchi fulani tuko hivi, wewe Tanzania umetoka huko hivyo, lakini hapa una Msudani ambaye pia naye ni mlinzi wa amani, au una Mganda ambaye ni mlinzi wa amani. Kitu gani kwake ataona katukanwa sana, kitu gani atakichukulia kawaida. Kwa hiyo wanajaribu kuwaweka kwenye level moja ya tamaduni kwa maana cultural diversity, wanaweka kwenye level moja ya utendaji kwa maana ya professionalism, wanaweka kwenye level moja ya integrity, namna gani mtabehave mkiwa hapa, na uione thamani ya nchi yako kuruhusiwa kukupeleka wewe kule. Lakini pia wanakufundisha utakapo violate zile integrity, nini ambacho kitakugharimu wewe na kitaigharimu nchi yako. Kwa yale mambo matatu niliyozungumza ndo kidogo yanasisitizwa darasani, then wanaenda sasa kwenye utendaji wa kawaida kwamba umepangwa radio room, miko ya pale ulipo ni ipi, kazi za kwako za kila siku ni zipi, kazi za mwezi ni zipi, malengo ya ofisi utakayokwenda ni yapi ndani ya wiki, ndani ya mwezi au muda wote ambao utakuwa hapa. Lakini project, current project ambayo iko pale mission mandate, kwamba wenzenu walikuja mwaka juzi, mandate ilikuwa ni labda kusaidia nchi katika kunegotiate migogoro midogo midogo, lakini tulimaliza hiyo stage. This year, mwaka huu unaofuata sasa tuko kwenye peace building, lakini tumefocus kwenye women empowerment. Kwa mliokuja wote almost miezi yenu 6 hii mtakuwa kwenye Mambo haya hapa ambayo ndio United Nations imeyatoa. Kwa resolution zile nazo na mandate zinabadilika kila mwaka. Kila mwaka wanavyoingia wanawaambia resolution ya mwaka huu tumechange hapa kwenda hapa sababu tumefanikiwa kwa 90%. Hizo 10 itabaki unit fulani inaendelea nazo. Kwa hiyo pale ndo ambapo tunawekwa pamoja sasa.
Ukijaribu kuangalia hivi vikosi vinatofautiana, kuna vingine ni jeshi, kuna wengine wanatoka ni polisi kama nyie.
Ndio.
Utofauti wa majukumu kulinganisha na utofauti wa majeshi uko vipi?
Kimsingi hizi mission kama tunavyozungumza, peacekeeping zote zinakuwa sehemu kubwa zimegawanyika kwenye magrupu mawili tu makubwa, kwamba moja kuna zile ambazo wanabeba silaha, kuna zingine ambazo hambebi silaha, armed vis-a-vis unarmed missions. Lakini humo ndani pia kunakuwa na category sasa ya majukumu. Wewe mbeba silaha majukumu yako ni yapi? Wewe usiyebeba silaha majukumu yako ni yapi? Kwa mfano hawa wanaobeba silaha, moja kubwa sana ni protection of civilian, kwa maana ya ulinzi wa wale raia kama ambavyo imekuwa reported New York kwamba kumekuwa na aggressive labda violation the human right, kumekuwa na arbitrary arrest, yale mambo yote ambayo yamezungumza kwenye ile tamko la mwaka 1948 United Nations Declaration of Human Rights. Kwa wao wanaanza kwanza pale, tuta intervene vipi? Lakini cha pili, nyinyi ambao hamna silaha mnakuwa sana yale majukumu. Kwa mfano tunasema labda kutoa elimu mashuleni. Ili uweze kwenda kutoa elimu vizuri mashuleni na eza waasi au kikundi ambacho hakihitaji ile program ya kuleta amani kisimvamie huyo mtoa mada au kisivamie hao wanaopewa mada husika, basi hao armed wataakti kama sehemu ya ulinzi. Lakini pia wana jukumu la crowd control ambalo almost unakuta tunaenda kwenye sehemu pana vurugu, unaenda kwenye mihadhara kusaidia kwamba angalau wa stabilize kwa maana ya demokrasia na siasa. Kwa hiyo kunakuwa na ule ulinzi. Lakini cha tatu, kazi yao kubwa ni force interventions. Kuna baadhi ya mission ambazo zinakuwa zina apply chapter 6 kwa maana ya huruhusiwi kutumia silaha kabisa. Lakini kuna chapter 7 ambayo inasema utaruhusiwa kutumia silaha isipokuwa tu pale ambapo kuna aggressive grievous human rights violations au una protect the United Nations mandate. Kwamba mandate imesema wasiuawe, wewe uko na silaha pale. Ukiwa sehemu ile mandate, maana yake lazima uhakikishe unawalinda wale watu na mali zao. Lakini akiwemo huyo mlinda amani, vikiwemo hivyo vifaa vya United Nations ambavyo vimepelekwa nchi husika, kwa personnel, equipment, welfare, vyote huyu atalinda. Huyu ambaye hana uniform ndo nimesema kama majukumu yake awali kwamba umeenda unaambiwa umefika hapa Mihayo, utakuwa sehemu ya capacity building, utakuwa na watu watano. So muda wote nyinyi ni kuangalia program kwamba nyumbani tulikuwa na nini. Hapa na capacity building watu tunafanya hivi. Cultural diversity yao watu watakubali hiki kitu kwamba kuweke darasani mwanamke na mwanaume. Yes bwana, wanakubali. Labda hebu tuwatumie kitengo cha jinsia kwanza, waelimishe kwanza ile diversity, waje pamoja ndo tuwaweke pamoja. Kwa hiyo kazi zao za msingi zinakuwa, lakini pia kingine ni kulinda kambi hizi ambazo mnakuwa mnaishi. Kumbuke kule ukifika huruhusiwi kuishi uraiani. Kwa mnakuwa mnakaa kwenye campus kubwa ambayo ina head wenu, ina kila kitu humo ndani, ina viwanja vya ndege, hizi helicopter kusaidia kuleta huduma ikitokea nje pamekuwa si salama. Kwa hiyo wao pia wana act kama security parameters kujaribu kulinda kama nilivyosema awali. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo chapter 6 na 7 ndo ina determine wapi utatumia silaha, wapi utakuwa na silaha, kwa maana ya kujaribu kuenforce zile kazi ambazo zinafanywa na idara zingine, kwa sababu nje ya polisi, nje ya majeshi haya tunakuwa pia na raia kabisa ambao wanakuwepo, wana head vitengo vingi tu, kwa sababu kuanzia mkuu wa mission huwa sio askari. Anakuwa ni raia ambaye amechagua, ameomba ile kazi, ana uzoefu, whether aliwahi kuwa majeshini au aliwahi kuhudumu tu ulinzi wa amani kwa kategoria yake ya civilian. Kwa ndo wanapewa, wanaitwa head of mission. Kwa hiyo anapoanza pale juu kuna SGC ambaye anamwakilisha Antonio Guterres moja kwa moja. Kwa hiyo ile hierarchy kwanza zile posti kama tatu za juu zote ziko headed na civilian. Then tukija ndio tunakuja tunakuwa na police component, military component. Na nyinyi mnaenda sasa mnakuwa na askari wenu huku chini. Kwamba huyu ni chief wa police operation, huyu ni chief wa military operation. Kwa hiyo huyu anapoona no, naenda kwenye kazi fulani, let's say eneo fulani sio zuri sana, ataomba support ya kutoka upande wa military kwamba jamani tunaenda sehemu ya pili, lakini hali si nzuri sana. Akiwa taarifa pia kazipata Kuwa coordinated na mtu wa intelligence, ambapo kule mara nyingi sana United Nations inakuwa na watu wanaitwa United National Security Service Department, UNDSS. Wao wako purposely kuhakikisha hali ya kila siku na wana broadcast na wamefika mpaka hivi karibuni, wakati hatujaondoka sisi, walikuwa wanatuma mpaka message za kawaida dhidi ya hali ya usalama kwamba leo labda sehemu fulani kumeripotiwa kitu fulani. Kwa hawa watu wa police unit na military unit wana act sasa according kwamba hizi taarifa vipi, mkuu wa UNDSS bwana amesema ni team site hii na hii na hii, kunaweza kukawa na hiki kesho na kesho kutwa. So wana mount, tufanyeje? Badala ya doria masaa 12 leo tuende 24, tufanye ile military au police visibility mpaka asubuhi ili hicho kitakachotokea kwa wananchi basi kisitokee. Kwa hiyo ndo inakuwa pia muunganiko sasa wa zile kazi kwa polisi, huyu mtu wa JW, lakini watu wa head of mission kwa maana wa civilian components, na wao wanawezesha, kwa sababu kwa mfano civilian components wengi ndo wanakuwa na chief of transport and logistic ambaye anakuwa na milk sasa ya magari na vifaa, ambapo sisi sasa kwa unit zetu zile service za magari, gari langu limeharibika, nataka kubadilisha tairi, wako responsible pale nao. Kwa hiyo wana play part kubwa ya kuunganisha ile mission component yote kwa maana ya civilian, military and police.
Sasa wao ulikuwa Sudan na mkienda kwenye hizi nchi kwa mfano kwenda kutuliza hali ambayo ipo ya machafuko na ambayo sana sana pia inatokana na kuwepo kwa vikundi vya waasi.
Ndio.
Sasa ukiwa kule unajuaje huyu ni mwasi na hatua ambazo unachukua ni zipi?
Cha kwanza kikubwa, labda nianze kwenye ile misingi ya awali ya United Nations. Kuna principles zile za kudumu ili wewe uweze kwenda kuhudumu. Yaani ili nchi yako iruhusiwe kutoa walinzi wa amani. Kwanza moja, wanasema kuna ile consent of the parts. Wewe ni Mtanzania huku, ucontract kwenda kumsaidia Sudan. Ila umecontract na New York kwamba bana, ikitokea Umoja wa Mataifa, ikitokea nchi fulani na shida, mimi niko tayari kusaidia kwa upande huu na capacity za capability zangu ni hizi na hizi na hizi.
Umoja wa Mataifa.
Kwa yule ili ya consent lazima awasiliane na nchi wanachama kwamba Sudan inahitaji kukuletea Watanzania kwa ajili ya peace interventions, kwa sababu kule nyuma pia nao wanaangalia national relations zilizokuwepo mwanzo, uvumilivu wa kisiasa toka awali, mashirikiano ya kawaida ya nchi baina ya nchi, kwa sababu kuna nchi ambazo siwezi kuzitaja. Sudan walikuwa wanasema kabisa hatuhitaji kuziona hapa, lakini ukifuatilia unakuta ni political root ya miaka ya nyuma huko kwamba hao waliwahi kutufanyia kitu hiki na hiki.
Miaka ya nyuma.
Kwa hiyo consent lazima kwanza yule mtu aseme okay, ni Tanzania, hamna shida, wao waje, kwa sababu bado visa ya kuingia nchini kwake ataitoa yeye, sio United Nation.
Yeye ndo atatoa.
Yeye United Nation tutasema bwana, watu 50 hao wanahitaji kuja Sudan, tunaomba waclear na wapatie visa. Yule ndo anayetoa. Na kama hahitaji nchi husika, basi anaweza akaamua kama ni kwa mkweli akasema sitoi au watu waje. Lakini cha pili ni impartialities. Kwamba mara nyingi sana wanakuambia utaenda utakuta kama hivyo ulivyoniambia, upande A ni mwasi, upande B ni mwasi na serikali, kwa sababu unakuta sehemu nyingine kundi la waasi sio moja dhidi ya serikali, unakuta ni makundi mengi yanazaliana yanazaliana, yanahitilafiana, yanazaliana na nini yanakuwa. Kwa hiyo kunakuwa na hicho kwenye consent, lakini pia wanasema ile ninayosema pia use of force, mtatumia nguvu pale tu endapo kuna mandate ambazo zimekuwa violated au kuna grave human right violations. Lakini sasa kikubwa, utajuaje hawa ni waasi? Kwenye ile tunaita induction course hiyo ya wiki 3 wanawatoa huko kwamba mmekuja let's say Sudani, tulianzia wapi kwenye huu mgogoro? Tulianza mwaka gani? What were the interest areas? Mpaka wakajitenga wakarudi, makabila yetu haya na haya haelewani, haya yanaelewana, haya hayaelewani. Mpaka sasa tulipobaki tunagombania hapa na hapa na hapa, na kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ile ndio inakuwa point ya kwanza, lakini pia wameclassify zile level. United Nations yenyewe imeclassify zile level of threat. Kwa hiyo unakuta tier 1 wanakuambia ni red zone, kwamba wale mnaoenda sehemu fulani mjue kabisa kuna kundi fulani la waasi ni hatari, na uhatari wake ni dhidi ya kina mama, dhidi ya askari walinda amani, ni dhidi ya serikali. Kwa maana yake nini? Nyinyi mnapoenda mnasema okay, kwa sababu tuliambiwa ni kina mama, means hospitali, visima vya maji, lazima tuimarishe ulinzi, kwa sababu tayari tumeshaambiwa hii ni tier 4, lakini who is to be harmed ni group fulani.
Kwa concentration yenu na team site commander na program zenu za ulinzi lazima zifocus kwenye ile vulnerable group. Lakini unaweza kukuta group lingine na kwambia no, sisi hatuhangaiki na wakina mama. Tunawataka vijana ili tupate wapiganaji wa baadaye.
Wapiganaji wa baadaye.
Mna intervene vipi? Huwezi ukaenda kumkaa tu kumwambia bwana msije huku kuchukua wapiganaji. Nyinyi natakuwa muwawahi wale vijana ambao wako safi, kuwapa positive way ya jinsi gani waende, kwa maana ya mfano kitaaluma, kielimu. Lakini pia mnasaidia sasa upande wa nchi husika kwamba jamani, kama mmeona mazario mengi ya wapiganaji ni vijana ambao tunaona whether hawana ajira, tunaona whether wako radicalized kupitia kitu fulani, either poverty, stigmatization, wametengwa tu, labda sehemu fulani haina huduma tu. Sababu tunaomba tujaribu sasa kushirikiana sisi, kunakuwa na vimiradi kule wanaviita ni quick project, kwamba nasema okay, issue ni nini watu wasome bana, watu wasome kwa sababu walimu wenyewe wanaonekana hawako serious. Shida ni nini bana, walimu wako mikoa fulani huko hatuna. Kwa mnachokifanya ni kujaribu ku negotiate na serikali husika, aidha kuongeza walimu au kujitolea, kwa sababu kuna wakati kwa tunaangalia hata walimu ambao ni graduate wa baadhi ya masomo, kwamba ni askari, ni mwanajeshi, lakini ana uwezo wa masomo fulani au degree yake ni ya masomo fulani, basi anakuwa anapewa viprogram kule kwenda kujaribu kuwa groom, kuwapunguzia ile radicalization, kuingia kule kwenye kuwa radicalized, kupokea zile doctrine ambazo ni against serikali na nini na nini, lakini pia kuwapunguzia ile tunaita violent extremism na pia wale kuwafanya wasifike kabisa kwenye level ya mwisho ya terrorism. Kwa hiyo intervention kwanza inaanza pale pale kwenye induction. Utatambulishwa, utaambiwa na nature, tamaduni, kabila hili likoje, kama kwetu tunavyoona bana, kaoa Msoma, kaolewa na Mkuria. Stereotype inakuja, oho, jiandae.
Sawa sawa kabisa.
Lakini social changes naenda inabadilisha pia mambo na hivyo. Kwa pale ndo watu tunaanzia kupajulia sasa.
Oh, kwa kifupi mkifika pale mnashirikiana na timu yenu labda ni jeshi, kikosi kile kinakuwa na wanajeshi wa nchi husika ama mnakuwa kivyenu lakini mkiwa na ruhusa ya nchi ile ambayo mmefikia?
Ndio. Kimsingi unaweza ukajikuta umeenda tunaita team site au vituo. Ukienda team site ukawakuta wanajeshi kutoka Ethiopia, wanajeshi kutoka Bangladesh, hao ndo watakao kuhudumia. Na ndio wanasema ndo maana ya United Nations. Sio kwamba mimi nitoke hapa nitegemee kumkuta huyu Mtanzania mwenzangu leo nifanye kazi, no. Kwa hata wale wanajeshi wetu wa Tanzania wanaweza pia wasiwekwe team site ambayo ina Watanzania wengi, lakini purpose ni kuunite.
Kwa maana kwa mfano mmefika Sudan, mnashirikiana na wanajeshi wa Sudan ama mnakuwa kivyenu? Lakini mnashirikiana.
No, mnashirikiana.
Kwa kwenye kila kikosi wa Sudan pia wanakuwepo.
Mnashirikiana. Yes, mnashirikiana, wanakuwa Sudan. Yes, kuna zile tunaita joint patrols. Joint patrol au joint project. Kama inagusa taasisi za jeshi, basi lazima consent mkaipate kule kwanza, kwa sababu wanasema host state ndio sometime ana host ku initiate project. Kwa mnaenda bana, sisi tumekuja ni polisi, nyinyi ni polisi wenzetu. Tuna program hii inawafaa, basi ngoja tu discuss, wataliaise na makao makuu yao, then wanasema hii inatufaa. Kwa hata patrol inafikia sehemu mnawaalika kama kesho tutakuwa na joint patrol, tuna wish tuende wote mkaone ukamataji salama, ukamataji bora, interrogation na interview, kuuliza maswali, taking statement na nini. Kwa mnakuwa mnafanya hivyo mpaka mnamaliza.
Ndio. Kwa kifupi, unajua kuna matukio mengi ambayo mnakutana nayo huko katika hizi mission za kwenda kulinda amani. Ukiwa Sudan, ni tukio gani ambalo hutalisahau ambalo unaweza ukatueleza kwa kifupi?
Matukio yanakuwa ni mengi, lakini mengine hayakukutwe direct. Mengine yanamkuta tu mtu. Kwa mfano matukio madogo madogo, anasema mgeni mara nyingi huwa ana kamba mguuni. Unafika tu mjini, mkishafika vitu vinapanda bei tu hapo hapo, kwa sababu lugha hujui, kuuliza ni bei gani hujui, Kiarabu lugha nyingine huifahamu. Kwa cha kwanza kwanza kinaanzia hapo. Lakini cha pili ambacho naweza nikakumbuka, kuna team site moja niliwahi kuhudumu. Siku nakumbuka kiongozi mmoja akawa anakuja kufungua shule ambayo shule sehemu kubwa sana ilichangiwa na askari wa Umoja wa Mataifa kupitia zile donation na maelekezo kutoka United Nations, nao wakaweka kiasi chao pale. Tukawa tumekarabati shule fulani, karabati ile shule vizuri. Sasa kwenye kuifungua, serikali ikawa inataka kuja kufungua, wananchi hawataki kuzindua ile shule, wanasema no, waliohudumu hapa ni askari na tuna taarifa zao, lakini pamoja na viongozi wa team site husika ndio walioshiriki hapa.
Kuzindua.
Kwa tunaomba wale ndio waje kufungua. So wakati tunajaribu kulaya zile kuona likaeje kwamba jamani hii ni kawaida tu na nini, wasema no, Hatutahitaji. Na mkihitaji nyinyi kwa sababu ni United Nations, basi tunaweza tukapata shida kidogo. So tukafikiria kama masiala tu. Siku ya ufunguzi ilikuwa sehemu moja panaitwa Nyala. Siku ya ufunguzi ule kweli kiongozi mmoja mkubwa akawa amekuja pale. Lakini zilipigwa risasi na watu 9 walipoteza maisha pale pale. Lakini risasi wananchi, wale waasi wakaja wakashambulia sana ule mkutano.
Walipiga risasi wananchi maana.
Kwa wakauawa askari kadhaa pale pamoja na raia watano, nakumbuka jumla ilikuwa kama 9 hivi. Lakini hawakumgusa askari yeyote wa Umoja wa Mataifa. Sio mwanajeshi, sio askari polisi kama sisi, hawakugusa mtu yoyote.
Kwa hiyo kuna wakati waasi wanaweza wakawa wana ugomvi na serikali, lakini nyie hawana shida na nyie.
Yes, yes, ni hawagusi kabisa, yes. Kwa hiyo jioni wakati tunahangaika kwa sababu ikawa lapcha sana mpaka kuseto. Kesho yake kwanza kufuatilia ilikuwaje, na ni bahati nzuri zile taarifa sisi tulikuwa tumeshazitoa kwamba jamani tulichopewa ni hiki na hiki. Kuna wale viongozi wanaitwa kama umdas, huku tunaita sisi ni kama mabalozi. Umdas wanakuwa almost ni mashehe fulani, wanaheshimika, ni watu wazima. Sema tayari umdas walileta hii taarifa. Lakini pia tuliwaambia UNDSS kwamba watu hawataki hiki. Na UNDSS walilaza taarifa kwenda serikali yao kwamba watu 1 2 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course wanakuwa nacho kwa sababu watu wanasema then wanatekeleza ile azma wanayoitaka. Na siku kama tatu akasema sisi tulizungumza na tulitaka tuonyeshe kwamba tunaweza kufanya kile ambacho tulifanya. Lakini matukio mengine tunaita kuna zile access deny au deny of access. Mnaenda vizuri, mmejipanga tu patrol vizuri, mko na wanajeshi. Mnafika sehemu tu mwamba mmoja tu anasema bana leo huku kwetu hampa kuingia. Kuna nini bana, tuna mazungumzo yetu tunaendelea.
Kwa hiyo.
La tatu nalikumbuka pia ambalo lilikuwa la kichekesho sana pia. Tumepita, unakuta waasi wale wanakuwa na centers. Kwa mfano unaweza kukuta Buguruni hapo ni kabila fulani ndio limedominate pale na linafanya shughuli zake pale, na serikali inafahamu kwamba general fulani yuko pale anahudumu na anakusanya kodi. So tukawa tunaenda tunavuka pale tunaenda kwenye team site yetu moja huko mbali. Kwa hiyo ilikuwa unatoka kama mjini, unatoka kama nje ya mji, unaenda kuhudumu huko mpaka jioni, baadaye unarudi. Ingawa kule kulikuwa na kambi ndogo kama ya watu 20 30, nafikiri walikuwa wa Egypt wale. Sasa pale wale jamaa walikuwa wanaweka beria. Waanza kukusanya mafao pale. Kila gari kipita hapo. Gari kipita hapo. Na walikuwa wamekaa pale na bunduki zao na gari zile ambazo ni cruiser, nafikiri huwa mnaona zimekatwa ile shape ya juu ile.
Waasi hao sasa.
Waasi. Kwa hiyo tumefika pale akasema hapana, nyinyi hamwezi kuwa mnapita bure kila siku bwana. Shukeni bwana, changieni pale. Basi tulikuwa mimi na Mtanzania mwenzangu mmoja anatoka Unguja, kama bwana tunafanyia sasa hapo. Na tulikuwa na Wasierra Leone wawili. Kama bwana hapa mna namna, ngoja tutoe tu kwa sababu tumeambiwa ni gate pass. Vinginevyo huko hatuwezi kwenda na hatuwezi kukwepa kufanya kazi ya watu wawili wakati kuna watu 30 kule wanahitaji maji, wanahitaji nini.
Kwa hiyo mkatoa mkapita.
Tukatoa ikabidi tupite. So ni ndani ya nchi mle mle. Na tunafika kule tunamwambia yule liaison officer, anambia bwana tumepigwa pesa pale. Akasema bwana ni kawaida tena bora hata mngewapa.
Asante sana.
Kwa hiyo ni scenario ambazo nazikumbuka.
Asante sana. Asante sana, nakushukuru sana Inspector. Ni Inspector Frank Mihayo aliyewahi kuwa mpiganaji na mlinda amani akiwakilisha Watanzania huko nchini Sudan katika mission mbalimbali za kuleta amani katika nchi hiyo. Tukizungumza naye hapa taswira ya wapiganaji wa Tanzania ama taswira ya walinda amani wa Tanzania wawapo katika nchi nyingine. Tunahitimisha hivyo diplomasia, tukutane tena wakati mwingine. Asante.